Novemba 6 mwaka huu, Tanzania ilishtushwa na taarifa kadhaa kuzagaa katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari ikionyesha ndege Precision Air iliyopata ajali katika siku hiyo katika mkoa wa Kagera ndani ya ziwa Victoria na kupelekea vifo vya watu 19 mpaka sasa. Katika vifo hivyo vya watu 19, Arusha imepokea vifo vya watu wawili ambaye ni Zaituni Mohamed na Annet Kaaya. Hawa ni wakazi wa halmashauri ya Arusha pamoja na halmashauri ya Arumeru. Tuko katika mkoa wa Arusha katika hospitali ya rufaa ya mkoa huu Mount Meru, sehemu ya kuhifadhia maiti mochwari, na hapa tumekuja kutoa heshima za mwisho kwa Annet Kaaya. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa huu wa Arusha John Mongella, mkuu wa wilaya ya Arumeru Richard Ruyango mhandisi anazungumza na wanahabari juu ya taratibu nzima za mazishi katika msiba huu.
Ndugu zetu wanafamilia, tunachukua nafasi kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapeni pole wafiwa wote maeneo yote mawili. Tumepata ajali hii katika wilaya moja, miili miwili yote ambayo itahifadhiwa kesho. Tuchukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu ambayo imeendelea kufanya logistics za kufikisha miili hii mahala hapa katika mkoa wa Arusha, wilaya yetu ya Arumeru, na tuko tayari sasa kuendelea na tiba nyingine, lakini kikubwa tunaomba tuwapeni pole wafiwa wote. Mungu aendelee kuwatia moyo na nguvu ya kuwa na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Kwa niaba ya serikali ya mkoa tunakiri kupokea miili ikiwa salama na tuko tayari sasa kuendelea mazoezi mengine kwa ajili ya wenzetu kuwahifadhi, na ratiba za mahifadhi tutapata baadaye kwa ajili ya kesho asubuhi na kuendelea. Na leo sisi kama serikali tutakwenda maeneo yote mawili kwa ajili ya kutoa ubani kwa wafiwa wote maeneo hayo mawili kupitia halmashauri zetu mbili za Meru, lakini pia na halmashauri ya Arusha.
Kwa majina anaitwa Christopher Paranjo, katibu wa CCM mkoa wa Kagera, ambapo tumesafiri na miili mitatu, mmoja tumeuacha Kondoa ambao wanazika leo, na miwili ndio hii ambayo tumekuja nayo ya dada zetu ambao walipata ajali ya ndege juzi Jumapili asubuhi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama, tujapata tatizo lolote njiani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji pamoja na viongozi wa serikali mlioko mahali hapa pamoja na wanafamilia, tuwashukuru sana kwa mapokezi ambayo mmekuja kutupokelea miili na kutufariji. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.
Annet Kaaya inaelezwa alikuwa anaelekea Bukoba. Je, alikuwa anaelekea Bukoba kufanya nini? Na Annet Kaaya maisha yake aliyoishi duniani alikuwa ni mtu wa namna gani? Ndugu na shemegi wake wanazungumza hapa.
Marehemu alikuwa anajishughulisha na biashara na makazi yake alikuwa Dar es Salaam, na alikuwa anaenda kwa ajili ya kutambulishwa ukweni huko Bukoba kwa wakwe zake. Lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo, safari ikaishia katika ajali hiyo iliyojitokeza. Kwa siku ya leo ameweza kufika na ameongozana na mpenzi wake. Yupo ila yuko katika majonzi makubwa.
Marehemu alikuwa ni mtu wa namna gani?
Marehemu ni mtu wa watu kwa kweli, kama mnavyoona na mlivyoshuhudia hapa, wingi wa watu, na pia bado kuna misafara mikubwa inatokea Dar es Salaam, Mwanza na Moshi.
Mi naitwa Frank Lamek Kaaya. Annet ni dada yangu. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa niaba ya familia tunashukuru wote waliofanikisha zoezi hili la kuweza kumfikisha Annet Arusha nyumbani kwao, na hatuna la kusema zaidi ya kushukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kitu alichokuwa amekifuata Bukoba hakukufikia lengo lake, lakini kama wenzangu wote walivyosema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mara mwisho niliwasiliana naye kama wiki mbili zilizopita, kwa sababu mimi ni mkazi wa Arusha, ni mkazi wa Dar es Salaam. Tulitaniana tu kwenye status, alikuwa ametuma status, basi nikamtania, lakini katika kuchat, lakini tulikuwa tukiongea kwa simu.
Mwili wa Annet Kaaya utapumzishwa hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu katika wilaya ya Arumeru. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, hii ni Daily News Digital.